Mimi naitwa Abeid Zugo, ni bingwa wa taifa wa lightweight na sio mwongeaji sana, ila ni watu ambao tunafanya kazi kama hivi unavyoona, tumepambana bado tumemleta world champion hapa, former world champion. Kwa hiyo ni mtu ambaye kusema kweli sikujaliwa sana kuongea, ila najua anachokifanya.
Labda kwa upande wako maandalizi yakoje, na tunajua unaenda kupigana na bondia ambaye alishawahi kuwa bingwa wa dunia kwa uzito huu ambao wewe unaenda kupigana, maandalizi yako kwa ujumla yako vipi?
Maandalizi yangu kusema kweli tumejiandaa vizuri na vizuri sana kuliko watu wanavyofikiria, kwa sababu watu wamekalili kwamba unajua mimi ni mtu mmoja ambaye naamini sana kwenye kushirikiana na watu, kushirikiana na watu. Kwa mtu mmoja naomba sana ushauri kwa watu, naomba ushauri kwa matrainer. Kwa kuna matrainer hapa nyumbani zaidi ya watano ambao wamenisaidia, na kuna matrainer ambao wametokea nje wakiwemo South Africa na Marekani, nao zaidi ya watano, na wapo hapa Tanzania zaidi ya wiki 2, ila tuliweka tukimya, tutaka kutangaza, si unajua. Kwa hiyo wamenisimamia, wamenipa skills, wamenipa technique, wamenipa vitu vingi sana. Kwa hiyo yani naenda kufanya kitu ambacho yani sikuwahi kukifanya katika maisha yangu.
Sawa, kuwa na matrainer wanaotoka nchi ya Afrika Kusini na unaenda kukutana na bondia kutoka nchini Afrika Kusini, hiyo imekusaidia kwa kiwango gani kwa wewe kumfahamu mpinzani wako?
Kwa sababu kwanza tumeleta miongoni mwa mabondia, miongoni mwa makocha tulioleta kutoka Afrika Kusini, kwa sababu ujue kila nchi ina mfumo wake. Ukienda ile American style ngumi zao zinajulikana mfumo wao, Cuba inajulikana mfumo wao, Tanzania mfumo wetu unajulikana, umeona. Kwa hiyo sasa unakuta na mimi nimeona kwa sababu nacheza na South Africa, acha kwanza nitafuta hata South Africa wawili waje kutoka technique zao, alafu pia nitafute na Wamarekani ambao wataongeza vitu ambavyo vya kumzidi yule jamaa, umeona, ili niweze kufanya kitu bora zaidi.
Sawa, tumeona bondia unaenda kupigana naye ni mtu ambaye hajaficha mapambano yake yote, ukiingia mtandaoni unayapata, na anasema kwamba yeye haoni sababu ya kuficha mapambano yake.
Ndio.
Labda wewe kwa upande wako ni kwa namna gani imekusaidia kuweza kumfahamu mpinzani wako huyu ambaye unaenda kupigana naye?
Mimi mechi yake nilizoziangalia ni kama tatu tu. Tumwangalia alicheza na Nonito, na kwa bahati mbaya sio kama alipigwa labda KO vipi, Nonito alipata head crash kwenye raundi ya kwanza. Kwa majaji kutokana na damu kiasi inavuja vuja wakaamua kuua pambano raundi ya 5 na akapoteza ubingwa wake WBA. Umeona? Kwa hiyo nimeangalia mechi yake ile, nimeangalia mechi yake pia ya mwisho aloshinda ubingwa wa WBA lakini ya Africa Intercontinental, ukiachana na ule wenyewe wa dunia ambao sasa hivi anamiliki Gervonta Davis. Sasa nimwangalia kwa hivyo, umeona. Pia nikasoma tactics zao South Africa, kwa sababu tumeishi South Africa, kwa tunajua mfumo wao, umeona. Na hata Bongo ukiangalia competition yetu kubwa tunapata kwa South Africa. Umeona? Ukiangalia competition zote hapa mpaka kaja Sabelo ni South Africa, kaja Bongani ni South Africa. Kwa hiyo kwa Afrika ni watu ambao wamedevelop. Sasa ukitaka kwenda Ulaya kwanza ili ujihakikishie kwamba kweli champion, kwanza wapige wa South Africa. Then tunaweza kujua kweli champion. Kwa hiyo na mimi nimetafuta watu ambao wameni upgrade, nimefanya vitu vingi sana ambavyo tofauti na nilivyokuwa mwanzo. Hata mchezo naenda kucheza sasa sio kama mwanzo ulivyonikalia kwamba naenda kushinda, siwezi kushindana sababu naenda kucheza mtu mwenye akili. Kwa hiyo nitulize akili, hela imeenda nyingi, watu wanatangaza mapambano, promoter anatumia gharama nyingi, kwa sitaki ku disappoint promotion. Kwa hiyo nataka nifanye kitu ambacho promotion na kesho tena itaweza kusaidia vijana wengine.
Ngumi kwa sasa kila mtu anazifahamu. Tukizungumzia ngumi watu wanakuwa wanafahamu kwamba kuna kina Mwakinyo, wapo kina Fahad Bayo, kina Ibrahim Class. Wewe Abeid Zugo, Watanzania watarajie nini kesho kwenye mchezo wako?
Mimi Tanzania kwanza watarajie kwamba ndio mtu wa kwanza katika ardhi ya Tanzania kumpiga na nje ya ardhi ya Tanzania kumpiga bingwa ambaye kashawahi kushika mkanda wa dunia. Ndio Mtanzania wa kwanza. Hata kupanda tulingoni na mtu ambaye kashika mkanda wa dunia ile yenyewe pure. Umeona, ndio Mtanzania wa kwanza. Kwa hiyo mpaka tumefika stage hiyo, maana yake tumejipanga sisi wenyewe vya kutosha. Umeona, kwenda kupigana kufa na kupona. Na yani si semaje, ila watarajia kwamba the best tomorrow.
Wa Afrika Kusini wengi wamekuwa wakisifika kwa staili zao zile za ulingoni, unaona kama wanacheza wakirusha ngumi ni kama wanazunguka ulingo wanakimbia kimbia. Tumeona Bongani alipokuwa anacheza mapambano yake ya Tanzania. Wewe kwa upande wako, hii staili yao ya Afrika Kusini umejiandaje kuihandle staili yao?
Mimi stadium nitaienda kwa sababu mwenyewe nimekaa na matrainer kutoka USA, Marekani, na nimetoka straight kwenye The Money Team. Na kwa sababu mimi sio mwongeaji sana na watu hawajui, na mpaka picha ambazo zipo ambazo promotions zinajua na watu wanakujaga nyumbani watu wanajua kabisa kwamba mimi mwenyewe nishakaa na watu wa The Money Team. Kwa hiyo mwenyewe na skills kibao ambazo wamenipa ambazo sikuwahi kuzitumia. Umeona, na hizi siku 5 hizi wiki 2 nilizokaa nazo wamenipa vitu vingi sana. Kwa hiyo yani ile kukimbia si kufanya nini, I'm going to be smart. Yani naenda tukakuwa smart, attention, akili nyingi basi. Yani sitaki nifanye mistake. Najua nikifanya mistake nadhalilisha, na nikizalilisha promotion maana yake mapromoter ujue wanapata nguvu kutokana na sisi tulivyo.
Sasa kama promotion Kemon ina mabondia kibao na imeniamini mimi kutoa gharama zote kuhakikisha kwamba mimi nafika mbele. Sasa mimi nikipigwa ina maana tayari nitakasha tamaa, hata watashindwa kusaidia hata vijana wengine wanaokuja nyuma. Kwa hiyo ni kesho kwa staili yoyote mimi nipambane kuhakikisha kwamba narudisha jina la Tanzania juu, na unajua wanakwambia ukitaka kuwa bingwa basi pigana na mabingwa. Kwa hiyo nimethubutu na naenda kuthubutu kwa neema ya Mungu pia na champion, na naamini kwa neema ya Mungu na kwa kile ambacho tumejiandaa nacho tunaenda kumpiga vizuri.
Tutarajie KO kesho?
Atarajie KO mapema sana, mapema sana, kabla za raundi ya 4.
Mapema sana, Kabla ya raundi ya 4.
Kabla ya raundi ya 4 kwa neema ya Mwenyezi Mungu, kutokana na ninachoenda kukifanya. Umeona.
Bwana, shukrani sana, nikutakia kila la heri.
Amen, nashukuru sana.